Kwenye maisha ambayo tunaishi siku zote, wewe utakuwa ni shahidi mzuri sana, na kitu ambacho kitasababisha wewe uwe shahidi mzuri sana ni kwa sababu mwenyewe unajionea. Unaona watu wengi sana wakiokoka ndio wanayumba kiuchumi, watu wengi sana wakiokoka ndoa zao ndio zinakuwa zinasumbua, watu wengi sana wakiokoka wakimkabidhi Yesu maisha yao ndio wanakuwa na maisha magumu kuliko kabla hawajamkabidhi Yesu maisha yao. Je, unajua ni kwa sababu gani watu wakiokoka wanapoteza uwezo wa kutengeneza fedha? Najua hilo jambo hata wewe mwenyewe itakuwa linakushangaza. Kwa nini kabla hajaokoka alikuwa na uwezo wa kutengeneza fedha, lakini baada ya kuokoka unajikuta huyu mtu hawezi tena kutengeneza fedha. Kwa hiyo kama alikuwa na kiwango fulani kikubwa cha fedha, kadiri anavyozidi kuendelea kuenda kanisani mara kwa mara, anaanza kupoteza uwezo wa kutengeneza fedha. Je, ukimpokea Yesu ndio mwanzo utakaosababisha wewe usifanikiwe ama ndio mwanzo wa kufilisika? Hapana, kumpokea Yesu sio mwanzo wa kufilisika, lakini kitu ambacho kinasababisha watu wakiokoka